Tumekuahidi kuendelea kukupa taarifa ambazo zitakuwa zinajiri kuhusiana na msiba wa naibu waziri uwekezaji Mheshimiwa William Ole Nasha ambaye amefariki dunia jijini Dodoma, na taarifa za watu na viongozi mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia, nasi tutakujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na msiba huu wa William Ole Nasha. Sasa hivi kupitia ukurasa wa Twitter wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametwiti kwa kueleza kusikitishwa na kifo cha naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa William Tate Ole Nasha, ambapo kama ambavyo ameeleza kuwa Rais Samia ameeleza, nasikitika kuwajulisha kuwa aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Mheshimiwa William Tate Ole Nasha amefariki dunia jijini Dodoma. Samia amesema, natoa pole kwa Spika Mheshimiwa Job Ndugai wa Bunge, familia na wananchi wa Ngorongoro. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, amina. Kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kutwiti kuhusiana na kifo hicho cha William Ole Nasha ambaye ni alikuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro. Kifo chake kimeweza kutokea akiwa jijini Dodoma. Bado tutaendelea kukupa taarifa zaidi, na sisi tutakuwa karibu na wewe kujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na msiba huu zaidi. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV, usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.